Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Siku ya leo Mange Kimambi ameendelea kuanika mazito zaidi yanayoendelea kati ya mwanadada Zuchu pamoja na mkwe wake Mama Dangote pamoja na wifi yake Esma Platnumz. Mange Kimambi amedai kuwa ugomvi wa Zuchu pamoja na Mama Dangote umeisha tu kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndani ya nyumba ya msanii Diamond basi ugomvi huo unaendelea, na Mange Kimambi ametuthibitishia swala hilo katika vipengele kadhaa ambavyo yeye amevibainisha. Sasa ikumbuko wazi hapo nyuma yalikuwa yakiongewa mambo mengi sana kuwa Zuchu hapendwi na Mama Dangote, na Mama Dangote anatamani sana msanii Diamond ajirudi kwa Zari ili mradi tu Zuchu aondoke hapo ndani. Yani Mama Dangote hajamkubali Zuchu kuolewa kuwa kama mkwe wake, na ndiyo maana inapelekea mpaka leo hii msanii Diamond Platnumz hajamuoa Zuchu. Yote hiyo ni kwa sababu mama yake mzazi hajakubali yeye amuoe Zuchu. Hivyo basi msanii Diamond anaendelea kusubiri ruhusa ya mama yake ili aweze kumuoa mwanadada Zuchu. Lakini ukimwangalia Zuchu ni mdada ambaye ametulia sana, lakini hana mambo mengi, japokuwa ni msanii, lakini hatujawahi kumsikia Zuchu na story zinazomhusisha kutoka kimahusiano na mwanaume wa aina yeyote. Hata kama anakuwa na mahusiano ya siri sana, basi tunaweza kusema Zuchu ni mwanamke bora ambaye haonyeshi makucha yake, hata kama ana mtu hauwezi kutambua, na wala hatujawahi kusikia tetesi za aina yeyote zikimuhusisha Zuchu kutoka kimahusiano na wakaka tofauti tofauti. Yani baada tu ya Zuchu na Diamond kutangaza kuwa ni wapenzi, basi hatujawahi kumsikia Zuchu akiwa na mahusiano na mtu yeyote yule, hata kwa kuhisi tu. Hivyo basi tunaweza kutafsiri kuwa Zuchu ni mdada wa pekee sana ambaye anamfaa kwa kiasi kikubwa sana msanii Diamond Platnumz. Lakini imekuwa ikitushangaza sana ni kwa nini Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz hawampendi Zuchu. Ni sababu ipi ambayo imepelekea Zuchu anachukiwa kwa kiasi kikubwa sana na mama mkwe wake Mama Dangote? Sasa Mange Kimambi ametoa ushahidi kadhaa kuonesha kuwa ugomvi wa Zuchu pamoja na Mama Dangote na Esma basi umeendelea kurindima, japokuwa Diamond Platnumz ameendelea kuwathibitishia watu wengi kwenye video nyingi ambazo amekuwa akiwarekodi wawili hao wakiwa wanapiga story na kuposti kwenye mitandao ya kijamii kuonesha kuwa wazi mama yake na Zuchu wana mawasiliano mazuri. Sasa Mange Kimambi amechambua vipengele kadhaa, amedai kuwa ingekuwa Zuchu na Mama Dangote pamoja na wifi yake Esma wapo sawa, basi kwa mwaka huo uliopita 2024 mwezi huu wa 12 tumeshuhudia Zuchu akiwa na matukio kadhaa mbalimbali, lakini hakuna tukio hata moja ambalo Esma pamoja na Mama Dangote wamehudhuria tukio hilo. Ukiangalia usiku wa hina ambao Zuchu aliwaalika watu wengi sana na wakahudhuria, ili mradi tu kukamilisha usiku wake wa hina kuelekea usiku wa ujanizidi ambao umeweza kufanyika pale Small Planet maeneo ya Sinza. Watu wengi sana walionekana kuitikia, lakini pia mama yake mzazi na Zuchu Khadija Kopa alihudhuria usiku huo wa hina ambao ulifanyika tarehe 27 ya mwezi wa 12, na hatukuweza kumuona Mama Dangote pamoja na Esma. Ukiangalia shughuli hile kwa kiasi kikubwa sana ilikuwa ikiwahusu wanawake, japokuwa msanii Diamond hakuwepo nchini Tanzania, alimpigia Zuchu video call na kushuhudia jambo zima ambalo limeweza kutendeka katika usiku huo wa ina wa tarehe 27. Sasa Mange amejiuliza kuwa kwa nini Mama Dangote na Esma hawakuhudhuria usiku huo wa ina, na ukiangalia kwa kiasi kikubwa usiku huo wa hina ulikuwa unawahusisha kwa kiasi kikubwa sana watoto wa kike. Sasa Mange akaongea na kudai kuwa usiku pia wa Hujanizidi tarehe 28 ambao umefanyika pale Small Planet Sinza, Zuchu alihudhuria na watu wengi sana waliweza kuitikia wito, ikiwemo jinsia ya kina dada walikuwa ni wengi sana ambapo kodi kubwa ilikuwa ni vijora bwana, kwa sababu ulikuwa ni usiku wa Hujanizidi, na Hujanizidi ngoma ya Zuchu pamoja na D-Voice ni ngoma ya Kiswahili. Mziki wa Kiswahili kwa hapa Tanzania ni mziki wa singeli. Sasa katika usiku huu wa Hujanizidi ambayo pati hiyo ilifanyika kubwa sana na watu wengi walionekana kuitikia wito, Mama Dangote pia na Esma hawakuweza kuhudhuria katika usiku huu wa Hujanizidi. Lakini pia hapo nyuma kidogo katika party ya birthday ya Zuchu ambayo msanii Diamond alimfanyia baada tu ya kupatana kwao, basi hatukuweza kushuhudia Esma pamoja na Mama Dangote hawakuhudhuria katika hiyo party ambayo msanii Diamond Platnumz alimwandalia Zuchu. Lakini pia kitu pekee ambacho Mange Kimambi pia alikiongelea ni kwamba katika hiyo hiyo birthday ya Zuchu, Mama Dangote, Esma hawakuweza kumposti Zuchu kumuishi. Sasa ukilinganisha matukio yote hayo ambayo Mange Kimambi ameyataja, na ndiyo maana akathibitisha wazi kuwa kuna jambo la tofauti sana kati ya Mama Dangote, Esma pamoja na msanii Zuchu. Kuna mambo mengi sana ambayo Mange Kimambi amedai Zuchu anaendelea kuyavumilia katika nyumba ya msanii Diamond Platnumz. Katika matukio yote haya ambayo yameungana kuanzia birthday, usiku wa hii na usiku wa Hujanizidi, tungetegemea makubwa sana kumuona Mama Dangote akiwa anamsupport sana Zuchu, kwa sababu ni mtu ambaye yupo karibu sana na mtoto wake na wanatarajia makubwa sana, na waliahidi kwa mwaka huu 2025 basi watakwenda kufunga ndoa yao. Sasa kwa nini Mama Dangote amekuwa hampi sapoti kubwa sana Zuchu na anaendelea kumuona kama adui kwake? Sasa hilo ndo swala kubwa ambalo Mange Kimambi alilifafanua na kulichambua na kudai kuwa kuna ugomvi mkubwa kati ya Zuchu pamoja na familia ya msanii Diamond Platnumz, japokuwa hawataki kujionyesha kwenye mitandao ya kijamii na wanajithibitishia wazi kuwa wapo sawa, lakini Mange Kimambi amedai kuwa ana 100% kuwa Zuchu hayupo sawa na familia nzima ya Diamond, kuanzia Mama Dangote mpaka wifi mtu ambaye ni Esma Platnumz. Zuchu matukio yote hayo ameyafanya yeye peke yake, hakuna sapoti ya kutoka kwa familia nzima ya msanii Diamond, japokuwa yeye Diamond ana msapoti kwa kiasi kikubwa, na tulishuhudia alimpigia video call katika usiku wa hii na kushuhudia shughuli nzima ambayo ilikuwa ikiendelea pale, na Zuchu alionekana kuwa na furaha sana baada ya Diamond kumpigia simu na kuonesha mashabiki zake kuwa Diamond Platnumz hayupo Tanzania, lakini ananipa sapoti kubwa sana katika usiku huu wa hina. Sasa hilo ndio jambo kubwa ambalo Mange Kimambi amelithibitisha wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa ugomvi mkubwa wa Esma pamoja na Mama Dangote kwa Zuchu ni kwamba hawamtaki Zuchu aolewe na msanii Diamond Platnumz, yani wanamchukia tu bila sababu ya msingi. Na Mange amedai Zuchu amekuwa mvumilivu na wala hajali maneno ambayo wanaendelea kuyaongea. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Mange Kimambi kuanika ukweli huu wazi kwenye mitandao ya kijamii? Mahusiano ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond basi hawana mawasiliano mazuri hata kidogo, hususani kwa Mama Dangote. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.